Away from that, just days after Presidents Yoweri Museveni and William Ruto agreed to end the harassment of Kenyan fishermen by Ugandan security forces, fishermen in Muhuru Bay say the mistreatment has not stopped. While speaking to KTN, Tony Ogwaro Kibro, a BMU chairman, said that the Ugandan police officers are still intimidating and harassing them on Lake Victoria, creating fear and frustration among communities that depend on fishing for their livelihoods. Ogwari is urging the Kenyan government to step in and resolve the matter. He also raised concerns about the poor state of the Kenyan police speedboats patrolling the area, describing it as old and unreliable. His sentiments was echoed by Samuel Nyabori, another fisherman, who said that insecurity has increased.
Ya ni Uganda. Na sisi tunaona kama tunavua kwa maji ya Kenya, kwa sababu hatujawahi ona boundary ambayo imewekwa kwa maji, inasemekana hii maji umeingia kwa maji nchi ingine ama mali ingine. Na tukiingia hizo kwa maji au wanatunyang'anya pesa.
Hakuna usalama ambapo tuko nayo. Tangu president wa Uganda na Wakenya waongee, ndio sasa wamezidi kunyang'anya sisi samaki. Hata mimi saa hii yangu iko majini, silali usiku. Naogopa kwamba labda tayari wamenyang'anywa. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba serikali kama inataka kutulinda vizuri, kutupatia ulinzi, wapatie watu wa Border Patrol Board ya Migori County walete Muhuru, ili wakati tuko na shida tunasikia maskari wa Uganda wako majini, wetu pia wanatoka wanaingia majini.